Mama Maendeleo, kwanza mimi nitumie nafasi hii kukushukuru wewe pamoja na uongozi wote kuona kwamba shughuli hii ya mwendelezo kwenda kwenye siku ya mwanamke duniani kuifanya kwenye kata yetu. Sisi tumeona imekuwa ni siku njema kwetu kwa watu wa kata ya Igurwa na hasa kwenye kijiji hiki cha Buntubili. Mama Maendeleo, jambo hili tangia dunia iumbwe halijawahi kufanyika hapa kabisa. Nilikuwa pale Buntubili Center, watu walikuwa wanashangaa kwamba leo ni siku gani hii. Kwa hiyo tumeona uwepo wenu akina mama wa wilaya ya Bukombe na kata hii ya Igurwa. Sisi tunawapongeza sana. Kwa kweli wakati mnakuja hapa tumeanza kubeba tofali nikaona kwamba tuna 60 kwa 40, lakini muda ulivyokuwa unaenda tumeenda kufikia 50 kwa 50. Sisi tulianza kupata mashaka kwamba hii 50 50 kwa 50 tuione. Lakini mlipoanza kasema hii sio 60 kwa 40. Mlivyoendelea nikaona hii ni 50 kwa 50. Naomba mjipigie makofi.
Ni mwendelezo tu wa shughuli ambazo tumekuwa tukizifanya tukiwa tunaelekea kwenye kilele chetu cha siku ya kongamano ambalo litafanyika tarehe 2 mwezi wa 3. Lakini hili kongamano ni shughuli pia mojawapo kuelekea kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo itafanyika kitaifa jijini Arusha. Kwa hiyo kwetu sisi hapa Bukombe shughuli hizi zimezinduliwa jana na zilizinduliwa na katibu tawala wetu wa wilaya kwa kuweza kupanda miti katika shule ya msingi Kilimahewa iliyoko kata ya Bulangwa. Kwa hiyo mheshimiwa, ni mwendelezo, ndio naona kwamba hata leo tulikuwa kushiriki kwenye hili zoezi la kushiriki nguvu za wananchi, lakini hii ni katika kuamsha ari ili wananchi waweze kuona kwamba hizi shughuli wanatakiwa kuzifanya, kujitolea, kuwasaidia mafundi ili kuweza kupunguza ile gharama ambayo tukitumia kuwalipa vibarua, kwa sababu ni shughuli ambazo tunaweza kuzitekeleza. Kwa hiyo tupo katika ni hamasa. Lakini kesho pia itakuwepo shughuli ambayo inaendelea, itafanyika mabonanza, na hii yote ni kuelekea kwenye kilele chetu cha kongamano.
Tunapoelekea maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani pale Ushirombo Sekondari kwenye kilele cha maadhimisho yetu, tutakuwa na huduma za kiafya ambazo zinaendelea. Kuanzia leo jioni tutaanza kufanya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi kwa kina mama, lakini tutakuwa na zoezi la unasihi, ushauri na utoaji wa dawa za uzazi wa mpango kwa wale ambao watahitaji, lakini pia tutakuwa na upimaji wa VVU. Lakini kwa ile siku ya kilele yenyewe tutaongeza pia huduma ya uchangiaji damu pamoja na huduma na unasihi wa masuala ya lishe. Naomba tujitokeze kwenye hayo mabanda tupate hizo huduma.